Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye nguvu na Mungu usiyeshindwa, Baba wa wote. Nakushukuru Baba kwa kunipa nafasi hii siku hii njema, Jumapili ya kwanza Baba ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Naomba Baba utawale kwa ajili ya neno hili, unitumie Mungu, maana mimi ni chombo, ili neno hili lifikie wengi na kuwabadilisha, ili wapate kutambua na kujua wewe ndiyo Kristo. Na kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya neno la leo na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Na laani hiyo roho Baba katika jina la Yesu ipate kushindwa. Naomba roho wako peke yake katika jina la Yesu Kristo atawale na uwepo wako mpaka mwisho wa neno hili, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Happy New Year. Amen. Nashukuru Mungu kwa pamoja nanyi hapa leo Jumapili ya kwanza ili niwape habari njema. Mko tayari? Itatoka katika kitabu cha Joshua sura yake 24 kuanzia mstari wake wa kwanza kuendelea. Nitasoma. Inasema, Joshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Sekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka, kisa nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri, kisa nikawatuma Musa na Aroni, wakaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyowatenda katika kati yake, hatimaye nikawatoa ninyi. Nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikiria bahari. Wa Misri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Na walipomlilia Bwana akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nayo macho yenu yaliona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisa mkakaa jangwani siku nyingi. Kisa nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israeli. Tena akatuma watu akamuita Balaam mwana wa Beori aje awalaani, lakini sikukubali kumsikiliza Balaam. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake, nanyi mkavuka Jordan mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori, Mperizi na Mkanani na Muhiti na Mgirgashi na Muhivi na Myebusi. Nami nikawatia mikononi mwenu, nikatuma mafu mbele yenu, waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Amori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, nanyi mumekaa humo, munakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyopanda. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu Wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, wakamtumikia, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambao baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasa tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita kati yao. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ni agano lililowekwa jipya kati ya Waisraeli. Joshua akawaagiza akawaambia ya kwamba watu wote wakae, watu wote wawe wakubwa, wadogo na kabila zote, ili awape maagizo ya Bwana. Kama hivi leo tumekaa kuhudhuria sherehe hii na neno hili la leo la Jumapili ya kwanza. Mimi na wewe, sisi ndio Waisraeli wa leo, sisi ndio Mungu anazungumzia ili aone vile tunaweza kukaa, tukatae miungu, tukatae mambo ya kigeni mabaya, ili tumtumikie Mungu peke yake. Maana hapa neno limesema Tera alikuwa baba wa Ibrahimu, naye Ibrahimu, Tera baba yake alikuwa mtu wa miungu, lakini Mungu kwa sababu alimpenda Ibrahimu akamtua, maana yake alimtoa kati yao na akamfanya kuwa mteule. Biblia imesema akamuongoza siku zote, kila mahali alienda yeye alikuwa pamoja naye, na Biblia imesema aliongeza uzao wake akampa mwana aliyeitwa Isaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye Ibrahimu akiitwa hakuwa na chochote, alikuwa ametolewa katika nyumba ya miungu. Yeye hakuona baba amesema nini, lakini kwa sababu alijua Mungu aliye ndani yake ni mkubwa, sasa amemuita. Hakufuata baba ni wa miungu, hakufuata nani mwingine ni wa miungu, hakufuata wale mababa, lakini alifuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema akaweka agano na Mungu, akaanza kutembea naye. Na ndio maana Biblia imesema katika uzao wake Ibrahimu, wale wana waliendelea kusaliwa kutoka kwa Isaka, tumeona Yakobo, tumeona Esau, tumeona amepewa mlima Seiri ili awe kiongozi pale, kwa sababu baba yake ameweka msingi ulio mwema. Tupige Yesu makofi. Mahali kuna msingi mzuri, mambo hayaharibiki. Ukianza na Mungu, ukiendelea na Mungu, utamaliza naye salama na mambo yako yatakuwa ya kufanikiwa. Na ndio maana hapa aliambiwa, kila mahali alienda aliambiwa agano hili, kumbuka ya kwamba mimi ni Mungu wa baba zenu, wale waliyejaribu kupigana nanyi kule katika nchi ya Misri, nilituma huko nani? Nilituma Musa na Aroni ili awakomboe. Bwana asifiwe. Biblia imesema akapiga Misri ili awatoe Waisraeli. Kwa sababu gani? Ako na agano na wao. Bwana asifiwe. Kwa sababu ako na agano na wao, na alianza na baba anayeitwa Ibrahimu. Kwa hivyo, kwa sababu Ibrahimu ni baba wa imani, ni mtu aliyefanya mambo mazuri, sasa Mungu kila wakati anatembea na yeye. Na yeye Ibrahimu hakuna siku aliachana na Mungu. Hata kama hakuwa na watoto, alingoja kwa muda, lakini hakumwacha Mungu. Alitembea na yeye, lakini hakumwacha Mungu. Mpaka alipofika mahali aliomba mwenyewe na akasema, ninaenda miaka ya uzee na mimi baba ninakutumikia siku mingi, lakini sina uzao. Ninaomba mwana, na huo mwana awe mwana wa kiume. Akaomba.
Sijui leo wewe unataka kuomba Mungu nini? Maana neno limesema Isaka waliomba kwa Bwana, kwa hivyo ni watoto wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu akasema, ninaendelea mbele, ninakutumikia vyema, lakini sina mwana, na ninataka mwana wa upavu wangu. Alipoomba alipewa. Ndio maana maandiko inasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye hakukata tamaa, alijua Mungu aliyemuita ni mwaminifu, na alipoomba mtoto alipewa, hakupewa? Alipewa. Hebu niulizie mwenzako, unataka Bwana akutendee nini leo? Muulize tena, unataka nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akaambiwa utapewa, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu alipeana baadaye. Tumeona maandiko imesema akampa mwana aliyeitwa Isaka, na kutoka kwa Isaka, Isaka naye akapewa Esau na Yakobo, watoto wa baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye kwa sababu ya ile ahadi na agano walitembea vizuri. Neno limesema hata wakati Misri walikuwa wanateseka, walisema tu kidogo, Baba tunakuomba utupiganie, kwa sababu ni watu wa agano. Mara moja Musa na Aroni akatumwa ili aombe ishara na maajabu itendeke ili waachiliwe. Kwa hivyo Mungu amenituma leo. Bwana asifiwe. Huyu Mungu aliyetuma Musa na Aroni kule Misri amenituma leo nikupe neno la imani, neno la baraka, neno la mafanikio, neno la ushindi, ili nikuambie kwamba mwaka huu mpya yale mambo ya utumwa, iwe ni utumwa wa magonjwa, iwe ni utumwa wa maskini, iwe ni utumwa wa njaa, iwe ni utumwa wa kuonewa, Bwana amenituma nikuombee ili Bwana akutoe ndani, ili uwe mbarikiwa, maisha yako yabadilike, uishi vyema mwaka huu. Mambo ya mwaka jana ni ya utumwa, tuyafunge yawe ya utumwa milele, ili Bwana atembee na wewe, ili Bwana akuinue, nawe mwaka huu ufurahie, usilie tena, asema Bwana. Haleluya. Kule alipiga Farao na jeshi lake mpaka wakatolewa ndani. Mchawi aliyekuroga, Mungu anataka amupige ili ufunguliwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema walikuwa kwa utumwa wakiteseka, lakini kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu kwao na wao ni watu wa agano, baba yao ni mtu wa agano, hawakupigwa vita waweswe. Waliitana na Bwana akasema, hawa ndio wanangu niliyeweka agano nao, sitawacha wateseke. Kwa hivyo agano iko na nguvu kwa wale wanaielewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali walipoenda neno limesema wazi. Hata zile kabila zilipotokea mbele zao, Bwana baada alikuwa mwaminifu. Aliwasimamia kwa kila jambo. Aliwapigania akawainua. Alitembea na wao kwa sababu walikubali. Ulize mwenzako, wewe umekubali? Muulize tena. Muulize, wewe unakubali? Mtu wa baraka anapigwa vita. Wewe unafikiria hiyo generator ni mafuta haina? Kama ungejua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeomba usiku kucha, habari yote ninayo. Bwana Yesu apewe sifa. Awe mchawi, awe mganga, awe devil worshiper ambaye amekupangia maovu, mimi nimeomba na Bwana amesema utabarikiwa. Haleluya. Afanye chochote, lakini wewe ni mbarikiwa. Bwana ameahidi hayo. Bwana apewe sifa. Biblia imesema wakati Barak alisikia watu wa Israeli ni watu wa baraka, yeye alienda kuita Balaam kwa sababu anajua Balaam Mungu anamsikiza, na akamwambia laani hao watu. Lakini Biblia imesema Mungu alikataa hiyo laana. Bwana asifiwe. Mimi sijui leo ninapohubiri neno hili ni laana gani Shetani aliweka juu yako mwaka uliopita jana. Hiyo laana nataka niombe haitakuwa na nguvu juu yako, maana lazima Bwana aiondoe, na Bwana hatakubali. Amekataa katika jina la Yesu Kristo. Amekataa, amesema hakuna laana itakuja juu yako. Bwana ataiondoa. Vile aliondoa kwa Waisraeli, na kwako Bwana ataondoa laana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ambia mwenzako wewe ni mtu wa baraka. Mwambie Bwana amekukumbuka. Mwambie hakuna kulia tena. Bwana amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile kitu nitaomba hapa na Bwana apendezwe nayo ni miungu. Kama unayo uniletee mapema. Maana mahali kuna miungu Mungu atembei. Amen. Utaona wengine wakibarikiwa na unashindwa kuliendaje. Hiyo miungu iwe ni ya soso, iwe ni ya babu, iwe ni ya wakalimani, iachilie iende. Ndio Bwana akubariki. Ndio Bwana akutawale. Unajua hata ulevi ni miungu. Hata usharati ni miungu. Hata uchawi ni miungu. Mambo ya uganga ni miungu. Hata msenee ni miungu. Bwana asifiwe. Ukitaka hiyo baraka ikupate, vile Bwana amenituma nikuambie wewe ni mtu wa baraka. Angalia step zako. Mwambie Bwana, mwaka jana niliteseka. Maana maandiko imesema hapa vyema, wakamlilia Bwana wakamwambia tuko katika mateso. Akapiga bahari ya Shamu, wakapita kama nchi kavu. Na wale walipokuja wa Misri nyuma wakafikiria wao ndio wamefunguliwa barabara. Huwezi pita barabara isiyo yako, utakufa. Ya wateule ni ya wateule, na ya wachawi ni ya wachawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila barabara iko na mwenzake. Tunaona Waisraeli wamefunguliwa njia, wanaambiwa nyinyi ni wateule, hata kama bahari ni kubwa mtapita katikati. Bwana asifiwe. Walipokuja wale maadui, Biblia imesema Mungu akaleta giza juu yao. Mungu akaleta giza juu yao. Naomba usilale. Hii neno ikikupita utalala mwaka mzima. Usilale. Mwambie mwenzako usilale. Hii neno ikikupita utaiona tena. Hebu lakini tuulizane vizuri, ulize mwenzako, lakini leo umefika miaka ngapi? Muulize vile tumeanza mwaka hivi unaonaje? Kwa hivyo ukisalimiwa mzee kubali. Kwa sababu umevuka mwaka na umetosea uzee. Amen. Bwana asifiwe. Usiseme wazee wako nyumbani. Ukubali. Ambia mwenzako ukubali. Nyumbani kuna wazee na hapa town vile vile wako. Bwana asifiwe. Na hapa wako. Bwana apewe sifa. Mtu wa ahadi ni mtu wa ahadi. Mtu wa agano ni mtu wa agano. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili limesema, Baraki akasema laani hao watu, akamwambia Balaam. Lakini Mungu akakataa ile laana. Akageuza ile laana ikawa baraka juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo mahali walienda mbele waliendelea kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akatoa ahadi na akasema, nyinyi ni watu wa baraka. Hizi makabila saba akina Muhiti na Muamori na Mkanani wanayepigana nanyi hawatawaweza. Bwana apewe sifa. Hizo nchi zao nyinyi ndio mtaimiliki. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo wakaambiwa mtamiliki hizo nchi, zitakuwa zenu, na mtakula matunda ya mizabibu, na mtakaa nyumba ambayo hamkujenga, na mtakuwa watu wa baraka, asema Bwana. Hapo chini kidogo Joshua akawaambia, Mungu ni mwenye hasira, Mungu ni mwenye wivu, Mungu hapendi miungu, Mungu ni mtakatifu.
Kwa hivyo akawaambia, chagueni leo ni nani mtakaye mtumikia. Akawauliza Waisraeli, naye wakajibu. Lakini kabla hawajajibu, neno limesema Joshua mwenyewe akasema, lakini mimi kama Joshua na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. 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 Wewe pia na nyumba yako mtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Ukiona wale wamechagua kama Joshua wanapigwa vita usiku na mchana. Maana ukiangalia mzee ni wa baraka, alichagua kumtumikia Mungu. Ukiangalia mama ni wa baraka, alichagua kumtumikia Mungu. Ukiangalia watoto ni wa baraka, maana baba alichagua nyumba yake sio ya miungu, bali ni nyumba ya Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikataa miungu na akauliza Waisraeli, chagueni. Na nyinyi mmechagua nani? Nataka kuweka agano sasa. Bwana asifiwe. Na nyinyi mmechagua nani? Miungu ama Mungu? Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio ujumbe wa leo utatoka. Amen. Hebu nione wale wamesema ni Mungu sio miungu. Na ukiona mwenye ameinua mkono wa kushoto, lazima tufikirie mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mumechoka haraka aje? Bwana asifiwe. Wote mmesema ni Mungu. Basi nitaomba ili leo Mungu aweke agano na nyinyi. Bwana asifiwe. Ili muwe wa baraka. Weka chini basi tuelewane. Bwana asifiwe. Sasa hebu niulizie mwenzako kabla senior bishop hajakuombea. Mwaka jana pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana simu yako ilikuwa na makosa mingi, message. Mara umesave wengine ni watermelon. Hiyo ni last year. Lakini uliokoka usiku, si ndio? Lakini sasa usiku uliokoka. Umefuta hiyo jina. Majina inaweza someka sasa. Amchania chibu vizuri. Wengine ameandika anko wa town. Anko ni nani huyu? Anko wa town. Bwana asifiwe. Sitaki baraka hii iende na wengine na wewe uko hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima uangalie, hebu uliza mwenzako simu yako iko namna gani? Mwambie mwaka ni mpya. Mambo ni mapya. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna siri kwa ndoa iondolewe katika jina la Yesu ili baraka siingie. Bwana asifiwe. Unajua ukiona zile boma zimejengwa vizuri, lazima kuwe bibi ameokoka. Hiyo ni ukweli. Mzee peke yake atajenga saa ngapi na ako na shughuli mingi? Si uwaulize hata wale hawajaoa, hata kijiko hawana, ni moja. Sababu hiyo ni kazi ya wamama, ni ukweli. Bwana asifiwe. Makofi. Amen. Nataka niwafundishe kitu. Ukihesabu pesa, ona, usiwe unageuka hivi. Ni wangapi lakini watafanya hivyo bila kugeuka, unatoa tu. Hata ukiweka wallet kando hapo, una habari mzee, wazee wote wainue mikono. Wazee simuinue mikono. Nataka kumaliza. Leo ni mwaka mpya, hakuna maneno mingi. Makofi kwa wazee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiweka usikuwe na wasiwasi. Nani atagusa? Kwani ulimleta hapa ya nini? Hutaki aguse? Nani atagusa kama sio yeye? Bwana asifiwe. Lakini naye aguse na atumie vizuri. Yeah. Isiwe inatolewa na unaambiwa haijulikani. Bwana asifiwe. Itolewe, itumike vizuri, kuwe na uaminifu, ndio Bwana atembee. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 inasema Maombi ya wengine imezuiliwa kwa sababu katika jamii kuna vikwazo. Enda usome hiyo. Katika jamii kuna nini? Vikwazo. Na hata inasema vyema hapo juu kwamba yule mama aliyeokoka na anakaa na mzee hajaokoka amuombee na awe na tabia njema ili yule mzee afutwe kwa ile tabia njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia na maombi viambatane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia na maombi viambatane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo tabia itamfanya yule mlevi abadilike, yule msharati abadilike. Lakini mkipanga njama na watoto, mnakula pamoja, mnasema huyu mzee siku hizi alifutwa kazi, hana chochote. Mnaambiana sasa, mseme hata sisi hatujakula, kumbe mlikula mapema. Ataokoka lini? Bwana asifiwe. Tabia ni kweli, ataokoka lini? Kwa sababu atachunguza. Mtoto mmoja atamwambia tuliambiwa tusiseme, lakini sisi tumesha kula mapema. Hiyo ni kumwambia akuje kanisani? Ni kumwambia aokoke? Bwana asifiwe. Joshua akasema yeye pamoja nyumba yake. Ni wangapi wamekubali hivyo leo kwamba mzee, mama na watoto wakae pamoja kwa amani, awe mfupi, awe mrefu, awe ako na kazi, awe hana, ili tuweke agano leo. Bwana Yesu asifiwe. Iko wengine wachache anainua hivi kidogo anarudisha, ana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ni mpya na mambo yote yawe mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Si Waisraeli walikataa, walimwambia Joshua, hatutaki miungu ile baba zetu walitumikia ng'ambo ya mto, tunamtaka Mungu. Kwa hivyo walikataa maovu yote ya dunia hii, walikataa miungu, walikataa mambo ya ng'ambo, wakasema wacha Mungu peke yake atutawale na atuongoze ili tupate hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa uliweka agano, lakini ulipotembea vile mwaka ilipoenda, ulifika mahali ukawa kama kinyongo, ukabadilika, naye Mungu akabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiweka agano utaifuatilia, maana pia Mungu anakufuatilia. Wewe ukafika mahali katikati ukasema, sasa vile nimebarikiwa, wacha mganga pia anipee dawa ili watu wanaweza niingilia wabaya. Hapo mtaachana na Mungu na vita itaanza kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umeweka agano, make sure hiyo miezi yote 12 kuanzia leo unachagua kutembea na Mungu bila kuangalia nyuma tena, na kumwambia Mungu, hata kama kuna vita mingi njiani, hata kama kutakuwa na nini na nini, nimechagua kama vile Joshua alichagua na akasema yeye na nyumba yake atakutumikia, kama vile ulimtoa Ibrahimu katika miungu, na mimi unitoe na utembee na mimi. Kama una uzao, mwambie Bwana ninataka uzao. Kama una baraka, mwambie Bwana nimekuja nami nianze mwaka, nisiteseke kama mwaka jana. Nimetembea bila kazi, lakini kwa sababu Waisraeli walipolia kule Misri kwa mateso, wewe ni Mungu ulisikia maombi ukawatoa katika utumwa. Nami leo mtumishi wako napotaja jina lako na kukuomba Mungu usiniwache nami usinipite, ili nami maisha yangu mwaka huu yabadilike, nisiendelee kukaa katika magonjwa, katika mateso na katika vita. Umwambie Bwana na mimi niombe tuambatane katika imani moja. Hakuna pepo hata kama ni gani inaweza simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Meshaki, Shadraka na Abednego waliomba kwa roho moja, maana they were three in one spirit. Na ndio maana waliposema utusaidie Mungu wa mbinguni, moto wa Bwana ulishuka na kuwasaidia. Mtu wa nne akaonekana kwa sababu ya imani. Kwa hivyo na wewe umechagua kumwambia Mungu kwamba leo unaweka agano na kumwambia Mungu, mwaka huu nimeamua nitatembea na wewe.
Mwaka huu nimechagua kuachana na mambo ya mwaka mzee. Nimechagua sasa nitatembea na wewe hata kama kuna nini, hata kama nimefanya kazi kwa muda mrefu na sikuona pesa zangu mahali zilienda, hata kama ndoa ina yumba yumba, Bwana anataka umwambie kwamba leo nimekuja kuweka agano na wewe ili mwaka huu nisilie tena, nione neema, nione baraka, nione kibali, nifanikiwe kila mahali ninaenda. Mungu nitangulie. Wengine usiku kucha wacharara wameenda kuchanjwa na kutoa kafara zao kule kwa waganga ili setani yao na miungu yao iwatangulie mwaka huu. Wengine wamesaa toa ile vitabu yao nyeusi, ile wanaandikia watu mabaya, mabaya yale yameandikwa. Hata kama wamesema mwaka huu utakufa na bigibigi ama na magonjwa ama na magari, utagongwa na gari. Nataka niombe hapa, Bwana atageuza yote katika jina la Yesu, kwa sababu anaweza. Kwa maana wao wamesaweka agano na agano yao iliwekwa usiku. Tunataka tuombe mchana wa leo, na Bwana atamalaki mahali hapa. Bwana atawale akaharibu hizo kazi zao katika jina la Yesu, ili mambo yabadilike katika jina la Yesu. Hizo ibada za giza zote tunataka tumuombe Bwana, kama vile Joshua aliwaambia chagua ndio niombe. Wakakataa miungu, wakasema tumekubali Mungu. Tusimame juu. Wakakataa wakasema kuanzia leo sisi tumekataa. Bwana asifiwe. Wakakataa miungu wakasema sisi tumekubali. Na kama wewe umekubali, kuna kitu Bwana anataka atende ndani ya maisha yako. Kuna mahali Mungu anataka akutoe ili akulete mahali pa baraka. Kuna mahali Bwana anataka akuondolee mateso ili akuinue. Mahali unaenda ukubalike, mahali unaenda upate neema, mahali unaenda upate kibali. Ndio maana ninasema na kuomba leo kwamba Mungu aondoe kila laana ile iliyokutesa mwaka jana, ili mahali unaenda kuanzia leo upate kibali. Kwa biashara upate kibali, kwa ndoa upate kibali, kwa ng'ambo upande ndege upate kibali, watoto wake wapate kibali ya masomo. Kila mahali unaenda ufanikiwe, na ndoa yako ipate kibali, na ile roho inakuzuia, tunataka tuombe ili Bwana iondoe. We mwambie Bwana yale unataka kutendee mwaka huu. Kwanza utubu dakika 3, mwambie Bwana ni mimi, naomba rehema, naomba msamaha. Mwambie Bwana yote, ili nitakapoenda kuomba hapa Bwana ayatende yaliyo mapenzi yake. Ibrahimu aliomba mtoto akapewa. Ana aliomba pia mtoto akapewa. Na wale wote waliomba baraka hawakunyimwa. Bwana alisikia maombi yao, maana waliomba kwa imani. Na sisi tarehe ya leo, Bwana wa majeshi, oh, naomba Baba wakumbuke watu wako, uandalie mateso, hali ngumu waliyopitia mwaka jana. Bwana wa majeshi na Mungu wa rehema, usikubali waendelee kupitia katika mateso Baba, katika vita. Mungu wa rehema, usikubali waendelee kulia na kuhangaika. Usikubali waendelee na presa na kisukari Baba. Usikubali waendelee kuteseka. Usikubali waendelee kuteswa na ndoto mbaya usiku. Pale Bwana, waachilie rehema, waachilie roho mpya juu yao, waachilie roho ya baraka juu yao, waachilie roho ya kuwafungua juu yao, watakasa Baba, kwa sababu wewe ni Bwana. Wakumbuke Mungu wa rehema, wakumbuke Mungu wa Yakobo, ukaharibu wale walienda kufanya maagano kwa wachawi na waganga Baba, ili wawatese kwa njia zao. Mungu ugeuze hiyo laana iwe baraka juu yao. Oh, ribagantarabosika ribagantarabosaya radai nenge Yesu ribagantarabosika radai. Oh, ribagantarabosika radinigi baragotorobosika Yesu rebai. Oh, ribagantarabosaya. Yule mama amelia mwaka jana mzima Baba, hakuwa na amani Baba. Huyo mzee amelia Baba, uleta amani kwa nyumba hiyo, uonekana kwa sababu yeye ni Mungu. Ugeuze laana zote. Hata Balaki alipoleta Baba laana, Mungu ulikataa para kulaani wa Israeli. Mungu wa Israeli uonekana Baba, ukatenda makubwa. Naombea rehema, naombea toba Baba, naombea toba Baba. Oh, ribagantarabosaya. Yoyote Baba ambaye ameteswa na mapepo na majini, yoyote Baba amepitia hali ngumu, Mwaka jana Baba, tunataka kufunga yote maovu yale ya mwaka jana, tunayafunga Baba, ili tuvuke kwenda ng'ambo ya baraka, kama vile ulivyofanya kwa Ibrahimu Baba, kutoka ule mto hadi mto mwingine. Ninaamini mimi katika jina la Yesu, hata sisi Baba, mbele yetu Baba, oh ribagantarabosaya, kwa uwezo wako na nguvu zako tunaenda kuvuka kwenda ng'ambo ya baraka, kwenda ng'ambo ya kuinuliwa, kwenda ng'ambo ya kibali. Mungu unaenda kutenda. Wewe ni mwaminifu, umejaa rehema Baba na umejaa neema Baba. Jina lako ni ndio na amina. Uribagantarabosigarathaya ninge Yesu ribagantarabosigarabaya. Haleluya. Paragaitarabosigaradinigi baragotorobosigarathaya. Magonjwa yote, vita yote, maovu yote waliyopitia mwaka jana tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Ribagantarabosigarabai. Yale yote uliyopitia sasa mwaka jana, ile neema imesuka, ile taa ya neema ya mbinguni imeachiliwa kuteremka sasa, na kifunguo ili kufungua waliofungwa. Mwambie Bwana, yale yote ulipitia mwaka jana, kataa. Kataa magonjwa, kataa laana, kataa vita vya muovu, kataa kuonewa, kataa magonjwa, kataa kifo ya mapema. Mwambie Bwana unataka kuendelea mbele. Kataa kwa nguvu, maana ile taa imeachiliwa sasa. Ule malaika aliye na kifunguo ameanza kusuka, ameanza kusuka, ametumwa asuke. Ribagantarabosaya rabai, ametumwa, ameanza kuteremka. Wewe tubu, mwambie Bwana, umekataa maovu, umekataa mateso, umekataa magonjwa. Maanisha kuomba Bwana, maanisha, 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 maanisha kukataa, maanisha katika jina la Yesu, maanisha. Waisraeli walilia, maisha yao yakabadilika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie, mwambie Bwana, umekataa kuonewa, umekataa magonjwa, umekataa laana, umekataa vita, umekataa magonjwa, umekataa presa, umekataa kisukari, umekataa asima, umekataa kansa. Mwambie Bwana umekataa. Haleluya. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa mambo ya kale. Mwambie umekataa mambo ya miungu. Mwambie Bwana umekataa. Haleluya. Mwambie umekataa. Ribaganta rabosaya. Mwambie umekataa na unataka kuinuliwa. Kataa kwa nguvu. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo ile neema. Ndio hiyo ile ufunguo Bwana ameachilia. Ndio hiyo kwa huyo dada. Ndio huyo ameachiliwa. Ndio hiyo kwa huyo kijana. Ndio hiyo kwa huyo mzee. Ndio hiyo kwa mmoja wa kwaya. Ndio hiyo kwa Edina. Ndio hiyo. Ndio hiyo hiyo ufunguo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo ufunguo inasunguswa. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa inasunguka. Ndio hiyo kwa madhabahu. Ndio hiyo ufunguo wa mwaka mpya. Ndio hiyo neema sasa. Ndio hiyo sasa inasunguka. Oh, ribagantara bosika rabai. Ndio hiyo neema ya Bwana. Ndio hiyo rabi, rabi, rabi. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo Bwana ametawala. Rabi, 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 rabi. He! Ribai. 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 Lazima watabarikiwa. Lazima wewe ondoka. Lazima watabarikiwa. Lazima. Lazima watabarikiwa. Mungu ndiye amesema. Lazima. Wewe huna mamlaka. Waachilie. Neema hiyo imesuka inatosha. Bwana ndiye ameniambia. Usiku wote ameniambia waambie watu wangu nitatembea na wao. Bwana ameniambia usiku kucha kwamba amekubali kutembea na watu wake. Oh, ribagantara bosika rabai. Nenge Yesu ribai. Hiyo ufunguo inasunguswa. Ribagantara bosika rabai. Hiyo mara ya kusimu inapigana na hiyo ufunguo. Tumekataa hiyo mara ya kusimu. Kataa kwa nguvu. Kataa. Hiyo giza kataa. Kataa giza. Malaika mkuu ametumwa. Ndio huyo sasa. Malaika mkuu amesuka kupigana na hiyo roho ya kusimu. Hiyo roho inaondolewa. He! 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 Rabai. He! Ribai. Ribai. Hiyo roho ya giza inaondolewa. Pepo mchafu. Pepo wa mateso. Pepo wa magonjwa. Pepo wa laana. Pepo wa magonjwa. Pepo wa ndoto mbaya.
Kataa kabisa. Malaika mkubwa amekuja kuiondoa hiyo roho ya kuzimu. Inapigana na baraka, inapigana na baraka. Hiyo roho, hiyo namba 7, hiyo namba 12 mikali ndio hiyo sasa. Malaika mkuu ndio hiyo, ndio hiyo anaiondoa hiyo pepo inanyoka, inaondolewa, inasukumwa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo. Ha! Ndio hiyo sasa, ndio hiyo inawacha huru, ndio hiyo pepo inaondolewa. Palayatin, palai baba, palai baba, palayatin, palai, palayatin. Ha! Ribai, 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 ribai. Hori, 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 hori. Ribai baba, Roho Mtakatifu ribai. Chukua usukani sasa, chukua usukani, ndio, chukua usukani, chukua usukani. Rabi, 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 checking ratin, checking, ribai, hori, he, ribai baba, ribai, ribaganta bosika radora dai, checking ribai, namba ya roho, Jesus control, baragotoro bosika radai, Jerusalem ribai, ribai, ribai Jerusalem, ribai, ribai. Naomba ratini haraka, ratini. Naomba ratini, ratini baba, ratini. He, Rabi, ratini baba, control. Tarabo rabai, tarabo rabai. Wafungue katika roho, wafungue katika roho, wafungue katika roho. Ratini Jerusalem, ratini control, ratini control, ratini control. Ribakanta bosika rabori tarabosika radaya. Baragotoro bosika Yesu rebai. Checking ratin. Checking ratin. Palai. Palai baba. Palai. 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 Ingia kusimu. Palai. Ingia kusimu. Palai. Palai. Ingia kusimu. Ingia kusimu. Ribai. Ribai ratin. Tumekataa hiyo iliyo kinyume. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Hiyo iliyo kinyume kuzuia neema na baraka. Tuikataa kwa nguvu. Hakuna mchezo hapa. Tukataa hiyo. Tukataa hiyo. Hiyo roho inazuia safari ya ng'ambo. Inazuia safari ya ng'ambo. Ikataa kwa nguvu. Ikataa kwa nguvu. Inazuia baraka ya kazi ya mikono. Inazuia baraka ya ndoa. Ikataa kwa nguvu. Bwana anaiondoa. Kataa. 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 He. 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 Rabai baba. Rabai. Rabai. Ondoka katika jina la Yesu. Rabai. Ondoka kwa watu wa Mungu. Na kuamuru sasa. Waachilie huru. Waachilie huru. Waachilie huru wewe. Waachilie huru. Rebabagantarabosi. Rabai. Rabai. Kiria Laison. Rabagantarabosika Yesu rebagantarabosaya. Hori. Hori ratin. Hori ratin. Hori ratin. Uwepo wa Bwana umetawala sasa. Ribagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Raitarabosika Yesu ribagantarabosaya. Hiyo operation imeondolewa. Rabai. Rabai, hiyo operation imeondolewa. Baragotorobosika Yesu rabai. Checking Jerusalem rabai. Kila moto wa setani tumekataa. Kataa kwa nguvu. Kuna moto isiyo ya kawaida Bwana anasema anataka kuiondoa. Tumekataa. Hiyo moto tumekataa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Hiyo ni ya machini. Hiyo moto ni ya machini.
Hiyo moto ni ya majini, ndio hiyo sasa inaenda. Toka shetani, toka katika jina la Yesu. Rabai togori bagantara bosaya riba bagantara bosika Yesu rebai rotorobosika Yesu ribagantara bosaya ribai ganta saya tarikaira din baragotorobosika Yesu rebai bori bagantara bosika Yesu rebai. Mungu mwenye rehema, naomba katika jina la Yesu kwamba mwaka huu utembee na watu wako, kwamba mwaka huu utembee na waaminifu, kwamba mwaka huu uwabariki, ufungue milango yao, kwa biashara wafanikiwe, kwa ndoa wafanikiwe, kwa biashara wafanikiwe, kwa ndoa mwaka huu wafanikiwe, wala hawajajenga wafunguliwe, wajenge nyumbani katika jina la Yesu, na wale wako na vita ya mashamba kwao iishe katika jina la Yesu. Mwaka huu wafunguliwe, mwaka huu wafunguliwe, mwaka huu wafunguliwe. Rabai ganta saya tarikaira din. Na wale wanakaa nchi za ng'ambo hawajapata Baba documents za kukaa katika hizo nchi, katika jina la Yesu mwaka huu wapate, katika jina la Yesu mwaka huu wafunguliwe wapate, katika jina la Yesu wafunguliwe wapate. Na wale hawana watoto Baba, naomba wafungulie baraka, wapate watoto wa kiume, wao wa baraka wautumikie, waume na wa kike kwa uwezo wako. Rotorobosika Yesu rebai. Haleluya. Santarabosika radaya. Ninge Yesu rebagantarabosaya. Uinuliwe milele amina. Uinuliwe milele amina. Wakumbuke yatima, wakumbuke wajane, wakumbuke maskini. Mwaka huu wainuliwe. Baraka itarabosika Yesu rebagantarabosaya. Ninge Yesu rebagantarabosika radinigi. Baragotorobosika Yesu rebai. Ninge Yesu rebagantarabosika radaya. Baragotorobosika Yesu radini. Naomba Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kila mmoja inua mkono wa kulia juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu siku ya leo imekuwa siku ya baraka. Ulipomuita Ibrahimu kutoka ng'ambo ya mto aliitika, na vile wapendwa leo wameitika. Naomba Bwana uweke agano na wao katika jina la Yesu, uweke agano na wao katika jina la Yesu, uweke agano na wao kwamba watakufuata, maana ndani yako kutatoka baraka, kutatoka ulinzi, kutatoka mafanikio, kutatoka kibali. Sema, Bwana, nimekubali, nitatembea na wewe mwaka huu mzima, uwe mbele yangu, maana peke yangu siwezi bila wewe. Vile mtumishi wako ulimutuma na vile ametuombea, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke mimi na nyumba yangu, sitaangalia nyuma, nipe nguvu mwaka huu wote niendelee mbele, baraka zangu zifunguliwe, maisha yangu yafunguliwe, njia zangu zifunguliwe, wokovu wangu ufunguliwe. Nitakufuata siku zote. Mungu nikubali katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Basi Mungu awabariki na Mungu awalinde. Amen.
Siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. E Bwana Yesu, unikumbuke siku hiyo ya uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. E Bwana Yesu, unikumbuke siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake, utapokea uzima.
Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Wale watavuka ng'ambo ya mto wataimba kwa furaha. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Wale watavuka ng'ambo ya mto wataimba kwa furaha. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Wale watavuka ng'ambo ya mto wataona utukufu. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Wale watavuka ng'ambo ya mto wataona utukufu. Kwa imani tutaingia kule, tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Sisi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Sisi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Tutaona dunia na vyote vilivyomo. Tunasema kwaheri, kwaheri, ewe dunia. Tutaona dunia na vyote vilivyomo. Tunasema kwaheri, kwaheri, ewe dunia. Tutaona dunia na vyote vilivyomo. Tunasema kwaheri, kwaheri, ewe dunia. Sisi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Sisi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Sisi tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Sisi tutaketi